Amina.
Ninampenda sana sana,
I love you so much, Yesu.
Hapa niko na surprise ya wazazi wangu wa kiroho, lakini nitaitoa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Usinionee wewe. Wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru huyu Mungu pale amenitoa. Na singetoa surprise ya wazazi wangu wa kiroho. Nilionyeshwa vile vita ambavyo walikuwa wananipigania.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa sijijui tu, nilipoingia hapa nilikuja kama chizi. Nadhani kuna wenzangu waliniona, washirika wenzangu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuombewa nikaona Mungu akinifungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni shetani lakini ninamlani kwa sababu alikuwa hataki nije hapa nishuhudie yenye ambayo ninatendewa na babangu na mamangu wa kiroho. Na nimlani katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa sina kazi, nahangaika, nimekataliwa na familia kote kote. Ndani ya miaka kutoka 2000 sina nishikapo, mpaka nikawa nimekosa kazi tauni hii ama Likoni hii. Nikawa nikitafuta mikunazi, mikunazi ilikuwa ikimaliza mimi majani ya mkunazi na kula niende kuuza town. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja nikaombewa na mamangu wa kiroho kwa jina nalisahau kwa mara ya kwanza.
Anaitwa Monica Awori Odinga. Odinga.
Wewe.
Ah. Ama ni nani? Monica Awori Odinga ama?
Akaja
Odhiambo sio Odinga. Oh, nilikuwa nadhani ni baba. Kumbe ni Odhiambo.
Nimesema Bwana atalifungua. Sasa chenye nilikuwa nataka kushuhudia Mungu amenishukishia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia washirika wenzangu, kumtolea Mungu kufanya ujinga na kumtolea mtumishi wa Mungu hujapoteza ndani yake. Kabla mimi sijapata kazi, waona nimemlani na Mungu sasa ananishukishia. Asante Bwana.
Ai, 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 we hawa washirika wananichekesha.
Ukitolea mtumishi wa Mungu haujapoteza, na ukitolea Bwana haujapoteza. Kabla mimi sijapata kazi, nilikuwa kazi yangu ya kupura majani. Siku moja nikaja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sina hata tone la unga, nilikuwa nimebakisha kijipisi cha sima cha jana ambacho nimefanya kuambia watoto bakisheni, tutashikilia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na 150. Nikaja kanisani, sijui kitu gani kilifanya nibebe ile pesa, na ndani ya nyumba sina lolote wala chochote, na sina mahali nimeshikilia. Nikaja nayo kanisani ile pesa, sijapata kazi. Wakati wa kumtolea Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimepanga nitoe 50, ile 100 niende nikashikilie nikaanzie na watoto
Bajeti.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujahubiriwa neno ya sadaka namna venye natolewa, mimi ndio kwa juzi na ndani ya kama wiki 4 5, lakini namuona Bwana akinitendea. Baada ya kuwa sijakutoa ile sadaka nia yangu toe shilingi 50, nikasikia sauti inaniambia umepoteza vingapi, umehangaika vingapi kwa waganga na waganguzi.
Hebu pigie makofi mama, hebu pigie, kwanza pigie, kwanza pigie. Hiyo sauti, umepoteza vingapi? Mungu alikuwa ana kitu anataka kumtengenezea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti inaniambia umepoteza vingapi? Na nimehangaika kweli mpaka kile nimepata, naenda kulia kwa mganga, nisaidie, inatoa chote ili angalau nakuwa sitafuti ya kuwa nipungukiwe na maisha.
Na ni kweli mama, umesema ukweli. Hebu shika mkono. Watu wakienda kwa mganga wanasikiza mganga kweli, na anatoa yote anayoambiwa na mganga, lakini kanisani ako radhi apoteze pesa yake, lakini hawezi kumtolea Mungu. Ah.
Amegonga ndipo.
Na ndio maana vitu vyako haviendi vile unataka, maana hiyo madhabahu unayoitegemea haifanyii haki.
Bwana Yesu asifiwe. Nikageuza ile 50 nikaiweka nikatoa 100, na nyumbani sina chochote.
Nikatoka cha ile 50 ndio kaenda katumia ile, kesho sijui nitaanzia wapi. Lakini nikamwambia Bwana nitangulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hiyo siku sikupungiwa, nilikuwa sijapata kazi. Sikosi riziki na sikosi cha kutoa sadaka na nilikuwa sina.
Amen.
Amen.
Jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nikaja kanisani. Nimebeba sadaka yangu tu na kiakiba kidogo cha nasema ni akiba. Na kila nikija kanisani sitoacha, napakia kila kitu. Naja nacho kanisani. Wakati wa kutoa sadaka, Bwana Yesu asifiwe. Nainuka naja kumtolea Bwana. Nikashikwa na mshirika mwenzangu, nisamee, ni Mungu mwenyewe anasema nitoe huo ushuhuda. Sitakutaja kwa jina, lakini Mungu ananena nitoe huo ushuhuda. Nainuka niende nimtolee Bwana. Anaambia dada, si unisaidie hata na 10 na mimi angalau nimtolee Mungu. Nilikukuta pochi yote, nani ambaye alikukuta pochi yake kwa kumtolea sadaka Bwana na mshirika mwenzake naye atolee Mungu. Utoke bila na huna chochote na huna cha mategemeo, unategemea Mungu. Hilo nilifanya hapa kanisani. Kakikuta bila.
Basi ndio maana sasa hivi wewe ni secretary. Hata vipuli unavyovaa ni vya secretary. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulisema ni accountant ama ni secretary? Cashier. Ah, pale mlango wa pesa. Na mtu alikuwa hana kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu, jiachilieni kumtolea Mungu na watumishi wa Mungu. Mimi ninawaona ndani yake. Mnasema ni Pastor John, lakini si Pastor John. Yeye ni Masihi. Roho wa Mungu ameketi ndani yake.
Ni Roho wa Mungu, si Yesu, ni Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Amen.
Maana mpaka miujiza inafanana na Yesu. Anakataa lakini anafanana na Yesu. Anakataa lakini anafanana na Yesu. Miujiza
Mimi ninatumika. Basi hakuna wa kufanana na yeye nawe. Yeye ananitumia mimi ni mtumishi wake. Alituambia kiwa na yeye tutafanya makubwa. Kwa hivyo Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Ni nini hiyo? Hii. Sasa hiyo nani? Hizo haya. Hizi za hapa. Hivyo.
Haya.
Amen.
Sikuchukua muda nikapata kazi kama venye nimeelezewa na baba, kazi yangu ambayo ninafanya ni feni inanipepea. Feni inanipepea na breakfast yangu ni special. Ile chai special. Special tea.
Ngoja, ngoja, kuna watu wana wivu. Hebu muangalie vile ndivyo mlivyomuona mara ya kwanza. Ni kama mbele nasema usidie. Ukimwamini atakuelekeza. Umebadilishwa na fanana na yeye. Mimi si wa juzi, mimi ni wa leo. Yule Mungu wa juzi si yule Mungu wa leo.
Kule kwake tunashuka tunafungua gate, ukaja tuktuk ambayo ilikuwa inatubeba. Tulipoingia ilikuwa ni mimi, mtoto wa bosi wangu na bosi wangu. Mimi nilikuwa nimeketi katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipokuwa tumetoka kwenye gate, ile tuktuk inaanza kugeuza. Ukatoka pikipiki, hata sijui ilikuwa imetoka wapi. Ikaja ikapita na ule mkono wa mtoto wa bosi wangu akamuumiza na ule dereva kule. Lakini mimi nashukuru sikumia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili yake nimefika roundabout ya Fontanella pale.
Shetani anakutafuta tu. Endelea.
Fontanella. Hii imetoka pembe za ndovu na hii imetoka Marikiti.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Ukatoka matatu na sisi tumefika pale katikati kabisa. Matatu iko speed. Tukasema Mungu tusaidie. Matatu ilipofika ile hata tu distance kidogo ikapiga breki. Tukapita. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu yake baiskeli mbili sasa zaja, moja ikawa kunigonga nikasongea na nyingine yaja itaka kunigonga. Mwenyezi Mungu akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Kawaida ukiaibisha shetani atakutafuta kwa mbinu nyingi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikujua, lakini Mungu alikuwa anataka ajue vita ambavyo watumishi wa Mungu wananitetea. Akanitumia malaika na akatumia mtoto mdogo ambaye ni mshirika wa hapa, sitamtaja. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ile sasa ndio Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kusema sasa, unajua wewe mama, Mungu anakupenda sana. Unajua kulikuwa ugongwe na pikipiki, ulikuwa ugongwe na gari, lakini pasta na mimi ndio tumekuja tukakinga. Mtumishi wa Mungu ndio amekuja akakinga. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ako karibu na wewe. Ndipo saa Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa nilikuwa nasema ni Masina, kama nakosea Mungu anisamehe, maana si mkamilifu, mkamilifu ni Mungu.
Amen.
Nimesema na malengo na sababu.
Amen.
Masihi alitembea Galilaya juu ya maji, akaponya vipofu, akaponya viwete, akaponya wenye ukoma.
Amen.
Na kama amekinga, si ni power, ni kama anafanana na Yesu.
Amen.
Ameketia pale pale, amekataa na ameketia pale pale.
Unajua ni kulingana na vile alitendewa, sasa mpaka anakosa eh? Amen. Sasa siwezi mlaumu, anaongea kile kilichoko ndani ya moyo wake. Ni sawa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watoto wangu nadhani nawaona ndugu wako na shida wanaanguka, lakini madhabahu ilikuwa imejengwa pamoja na mimi mwenyewe. Mimi kadri nateseka, nyota yangu ilikuwa inatumika. Nilipoolewa hata nilikuwa niliomba madhabahu bwanangu, lakini ninakukataa kwenye madhabahu. Mimi nilionyeshwa babake na yeye mwenyewe. Na kwetu nikawa napigwa vita, nyota yangu ni kubwa, ikawa imeshikiliwa vile nateseka, pesa zinaingia, magari, watu wanajenga. Lakini sasa naona hata kuwa dafu. Mimi ni mwana Yerusalemu, mimi ni moto mbaya sana.
Wewe. Wewe. Haya, haya, haya. Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida yangu, najua watoto siku wanaangushwa, wanatembea kama hawa wanyama wa chini. Nikalala siku moja usiku nasikia amka amka. Nikiamka yule mdogo ananguruma, yani yale maneno hayaeleweki. Nikasema tayari madevil washafika wamemnyakua mtoto wangu. Nikakaa kama dakika 5 hivi. Namuona yuatapatapa, lakini yale maneno nimsikize siyapati. Lakini mikono ameekelea hivi. Na yuko kwenye usingizi mzito, lakini mikono yake iko hivi, usingizi mzito. Nikampiga piga mpaka akaitikia, lakini anaitikia ule usingizi wa kuwa amelala. Namwambia nini? Anaambia pastor naomba. Ile ya usingizi. Kiwa nimesema kwa ya madhabahu. Nikamwamsha tena mara pili, wanijibu kwenye usingizi. Pastor yuaomba. Nikasema basi vita vina mwenyewe. Nilichukua kiti
Amen.
Sasa kama simjui mtumishi wangu anakaa magharibi mwa kaskazini kusini. Sijui hata watoka huwa namuona hapa kama nimuone ameketi pale. Najua atakalonifika yeye ni wa kwanza. Kwa nini niseme
Amen.
Ndiposa nimesema na surprise iko na ushuhuda wa kutosha na ushuhuda mrefu, lakini sitaki kupoteza wakati. Naona huyu Bwana anaendelea kunitendea, maana waliokuwa wamenitenga kutoka 2000 up to now bado babangu na mamangu. Kuna mmoja alinipigia simu anaambia mimi nimekwama, nilikuwa nataka kwenda nyumbani, tuko uko na mkao. Nikasema gai, kumbe mimi ninaweza kuwa mtu wa maana mpaka pigiwa simu.
Tena ukawa kwa mkao.
Nikamrudishia fea, nikamwambia fea hiyo chukua, na kama ulikuwa unanijaribu, huo ni moto wa Yerusalemu utakuchoma.
We.
Wewe cheza tu hapo kazi.
Kwa hivyo ndugu na dada, shikilieni, shikilieni, msiachilie. Hapa kuna ukombozi wa haki na ukweli, hapatani na shetani. Wenye wanatumikia haya madhabahu wamesimama na Mungu, watumishi wa Mungu. Nasikia kuwabariki nitoke bila hata, lakini najua kwa Mungu nita
Eh. Amen.
Mimi nilikuwa nikipata shilingi hivi, sikai naye, watoto wote wanakuwa wagonjwa mpaka wanalaza. Nikiwa sina, basi uzima unapatikana, na mimi nateseka, tumbo nalifunga, nimefunga, nilikuwa kitambaa changu special cha njaa siku 2 siku 3, nilikitupa kwa jina la Yesu. Kwenye rumu yangu ilikuwa hakuishi na dawa za waganga.
Eh.
Kila mganga alikuwa anamjua mimi. Leo naenda kuchukua dawa hii ili angalau nionekane nipate kazi. Ikishinda nachukua nyingine. Nilizifagia zote na nikazipa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Eh. Ah, Mungu
Na Bwana peke kiwa amesimama haya madhabahu.
Amen.
Peke yake ndo ananiongoza. Na naona yanipigania.
Amen.
Nilikuwa siwezi kuvaa na kwa nini najiona si lolote wala si chochote. Kumbe kwa Mungu hakuna mzee. Nilikuwa najiona kikombe sana under 18.
Wakina mama Kelikana. Ay, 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 ay. Wakina mama Jeni. Ay, ay, ay.
Yesu amenirejesha utoto mdogo, Yesu amenirejesha utoto mdogo, utoto mdogo, Yesu amenirejesha utoto, Yesu amenirejesha katoto kadogo, Yesu amenirejesha katoto kadogo, sababu mtoto mdogo, Yesu amenirejesha.
Amen.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuokoa wakati nitafupisha. Niko na hizo surprise za babangu wa kiroho, mamangu wa kiroho na dada wangu wa kiroho na watumishi wa Mungu wengine. Nitawabariki kile ambacho kilikuwa kimesalia, kwa sababu kama si dada yule singesimama. Alinipata unyo unyo, guu kwa guu. Kama sikuja kanisani, yeye atanipigia simu hata kama nimefunga, nikifungua yeye ndio wa kwanza. Yeye
Watu ni kama hao, watu ni kama hao wasiokuwa na wivu eh. Na mwingine akijua tu naenda kubarikiwa kwa Jerusalem, anamwambia uendi, haya haya, ndio usiende, pastor hayuko. Haya, endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Zile siku nimefanya kazi, sasa hivi nimeanza mwezi kamili. Zile siku nimefanya kazi, nililipwa ile mshahara wangu, sikula hata shilingi, nilitoa 100 tu kwa sababu watoto wangu walikuwa wamefunga. Sema mama, sisi tunafunga. Kaambia wanangu, hiyo njia shikilieni, msiache.
Amen.
Chenye kilisalia sikugusa hata dala. Nikasema ninaenda kwa baba yangu na mama yangu wa kiroho, nikaanza na wao, ndipo na mimi chenye kimesalia nikatumie.
Imani yako, imani yako ile inakupeleka. Amen. Mimi sina la kusema. Ukiwa umeongozwa na Roho, fanya.
Na kwa hiyo machache, mbarikiwe.
Asante. Asante sana. Nenda huko. Nenda mbali ukachukua.